Deserve tuzo maalum kutoka kwenye mamlaka kubwa zaidi yetu kwa kazi kubwa mlofanya ya kustawisha maendeleo ya mchezo huu ambao sasa hivi umeshadhihiri kwamba ndio kitu kinachopendwa zaidi Tanzania kuliko kitu chochote. Wanahabari, asanteni sana. Lakini hapa nije sasa kwa wadhamini wetu ambao miongoni mwao ni Azam TV, lakini wako vile vile wadhamini wakuu SportPesa na sponsors wengine walioshiriki hapa na pale kuhakikisha kwamba gurudumu la Yanga linasonga mbele. Lakini nisiwe na kigugumizi kumzungumza Ghalib Said Mohamed. Huyu ndio master au ndio mchezaji bora wa nje ya uwanja wa Yanga msimu huu. Investment aloifanya kwa miaka hii unakwenda watatu sasa hivi, akijenga timu taratibu, akiingiza wachezaji waliotufikisha mafanikio msimu huu, lakini akihakikisha Yanga haipati changamoto za miaka ya nyuma. Yanga haikuwa na shida ya kusafiri, na safari karibu zote tumekwenda kwa mwewe ndege, na hapa tunawashukuru wabia wetu ATC. Yanga ilikuwa ikenda katika mkoa wowote, inakaa katika hoteli kubwa zaidi pale kwenye mkoa ule, inafanya mazoezi katika viwanja bora kwenye miji ile. Yanga haikuwa na tatizo la mishahara. Hamkusikia kuna mchezaji anadai kagoma. Yanga imelipa bonus kila mchezo, iwe wa ligi kuu au wa FA, tena kwa wakati. Mechi nyingine bonus tukiwatajia hapa tulizokuwa zinalipwa na Ghalib kupitia GSM yake, mtashangaa. Jamaa yeye ndiyo mtu bora wa msimu, ana mapenzi makubwa sana mpira kuliko watu wengi wanavyodhani. Bahati mbaya sana yeye sio mtu wa kukaa mbele ya kamera, hiyo ndio bahati mbaya sana alionayo. Kwa hiyo na wengi wanamjua kijuujuu, wanamjua tu hivi hivi, wanamuona asalamu alaykum, tena anacheka tu salamu alaykum basi. Lakini jamaa anajua football, anafuatilia. Mimi nikupe mfano juzi, kwa mfano juzi usiku kanipigia simu kama saa 5 saa 4 hivi. Azam mlikuwa mnarudia mechi ya Yanga na nadhani na Azam na Azam au na kitu kama hivi na Azam juzi usiku mmerudia. Sasa nasikia kelele za mpira iba, naangalia marudio, anaangalia ligi kuu, anajua wachezaji wote wa ligi kuu, pengine kunizidi hata mimi. Juzi alinitajia mchezaji wa Mbeya Kwanza, nilikuwa hata simjui. Kaambia ushamuona huyu? Can you imagine? Yani tunaye boss wa aina hiyo. Ni mtu wa football. Yani anaizungumza football, anakutajia kikosi chetu, kikosi cha Mbeya City, kikosi cha Coastal Union, wachezaji ambao anaona watakaocheza. Kwa mfano mechi ya jana alikuwa anajua kabisa fulani na fulani yule lazima atacheza, ambapo mimi pia sikuwa na maarifa hayo. Ana passion kwa kifupi. Ameweka pesa kwenye mchezo ambao ana passion nao. Na ukiacha hivyo, yeye ameongoza kwa kushirikiana na kamati ya utendaji kuitransform hii club. Proper transformation. Nairudia neno proper, sijui huwa hamnielewi. Proper transformation unaweza ukafanya tu, lakini zikawa hazina mwelekeo, hazijulikani.
Hazina legitimacy ya kuaminika, kwa sababu mnakwenda michakato miaka. Yanga wametransform timu yao. Imagine hawa watu wamekwenda wakaona hata sisi kama sisi lazima tupate ziada, wakatafuta consultant nje ya nchi. Walianza na Benfica wenyewe wata Benfica, haka msione nimekosea, anajua Kiportugizi eh? Wakawaita La Liga, wakakaa hapa wakatengeneza mpango wao, wakenda wakauchukua wakauleta kwenye kamati ambayo ilikuwa inaangalia nafasi ya kikatiba ya Yanga, ikaandikiwa, zikapelekwa matawini, watu wakatoa maoni. Tuliwaona kina Hersi wanakwenda Dodoma kuzungumza hadi na wabunge kupata mawazo yao, wabunge wanaoshangilia Yanga, wanaoshabikia, walizungumza na viongozi kupata mawazo yao, ikapelekwa kwenye mkutano mkuu, watu wakaambiwa wakajadili matawini, matawi yakaleta mawazo yao, ikaandikwa katiba, ikapelekwa, ikapitishwa kwa 100%. Mkutano ule Dr. Kikwete alikuwa mgeni rasmi 100%. Ndio maana transformation ya Yanga hamkuona mtu ameenda mahakamani wala hamkuona kelele, kwa sababu walifata utaratibu. Msajili hakupata tabu kuisajili, TFF hawakupata tabu kuisajili. Ili mchakato ulikwenda, na nyuma ya mchakato yupo Ghalib Said Mohamed, mbele yake yupo mtu ambaye nataka nimzungumze, anaitwa Hersi Said.